Yaani kufafanua Kiswahili ni changamoto.
Ukizira chakula, yani ukizira chakula kwa ajili kwa mama wa kambo.
Sawa.
Yaani mama wa kambo akazika wewe umezira.
Mwanangu wa nyambo ana matatizo mwanangu.
Umemsaidia.
Unakuwa umemsaidia.
Kwa sababu na yeye alikuwa hataki ule.
Unaona?
Imepita hiyo.
Redio yangu iko wapi?
Hey, unajua mimi Kiswahili kinaniletea changamoto kidogo.
Redio yangu iko wapi?
Kwanza kabisa cha kumsaidia mumpe redio yake aendelee na maisha, tuendelee na mambo mengine.
Wewe naomba msaidie redio yangu. Redio yangu
Mheshimiwa, tunaomba turuhusu tupike chakula.
Sasa
Mimi naendelea na mambo mengine.
wewe
Ni mimi na
ni redio yangu kwa gitaa.
Bwana, tuandae chakula.
Gitaa sijui hivi ulikuja nayo?
Mimi redio inanitosha. Nyie kuleni kwa nini?
Alirudi na gitaa.
Gitaa achana naye yule.
Yaani ulale
Lala huko. Kwenye chakula tunakuondoa kwenye list.
Yaani mengi haya bwana.
Muha muha.
Kwanza mimi hapa ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli muha ni muha watu kabisa.
Mtu akisema hali. Tutakuwa amekuongezea.
Wewe ni muha.
Atakuwa anakimbia porini peke yake mwenyewe. Akimeji.
Oh bro.
Oh.
Sasa mambo gani unatengeneza?
Hizi kwa watu wa mkoa wa Kagera kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanazitumia kama hii hapo naiona ilikuwa ni kama nguo. Wanaitengeneza kwa ajili unaweza ukavaa, lakini pia unaweza ukaitumia kama mkeka. Tunaona kama hapa nimepiga kitendo cha kuipiga hii naifanya ili ganda liachane na mti wenyewe. So nikipiga nikafika kule nikirudi nakata hapa. Mfano ngoja nikukatie hapa uone.
Ah, mwangu haya. Mna mambo mengi mwanangu.
Wataalamu hatari.
Sio kweli nimewaelewa haya.
Sasa mimi hii nimeitengeneza ngia kitanda changu.
Kitanda tena umetengeneza na kitanda huko huko?
Hicho nilichokitengeneza ile bembea uliyoiona pale.
Ah, ndio hiyo bembea yako.
Aha. So hapa nikishakata kama hapa natengeneza kitu cha namna hii.
Mwanangu ni mtaalamu kwa kweli. Kweli mwanangu, kweli wewe amesoma.
Inatoka ganda la namna hii.
Sasa hii nani alikufundisha kutengeneza?
Sasa hili ganda hili hata ungefanyaje? Hii ni kamba moja ya konki ambayo hata ungefanyaje huwezi kuikata. So nikishatengeneza vitu kama hivi hapa naenda kufungia bembea yangu hapa, maisha yanaendelea. Hata mngekaa watu 100 hapa mkati.
Mwanangu haya, hebu gonga tano kwanza mwanangu. Mimi nitakuja niishi kwako mwanangu, unanifundisha fundisha mambo kama haya mwanangu.
Tuna akili. Tuna akili hatari.
Sema nini?
Yeah.
Acha mimi kwanza niingie kambi zangu hapo, kuna kitu nataka kufanya mwanangu.
Sawa, haina noma.
Nitakucheki mida mwanangu.
Mimi ngoja niendelee kutengeneza kamba zangu hapa.
Sio kali mwanangu.
Haina noma.
Iwacu, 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 iwacu.
Yaani vijana bwana. Lakini ndio kukutana na watu huko. Hatari sana.
Iwacu, iwacu, iwacu ni heza, iwacu ni heza.
Kigoma.
Wewe.
Iwacu, iwacu,
Oa. Oa. Vipi? Nasikia uko, naona uko mbali sana kiburudani.
Asi ndugu yangu.
Eh? Inaonekana unapenda sana redio.
Asi ndugu yangu. Najua redio ni kitu ambacho mimi kinanifanya niondoe stress, nijisikie raha muda wote, nazidi kukumbuka nyumbani kwetu.
Ndio furaha yako eti? Ah, sema mwanangu.
Kwa mimi bila redio siwezi, yani bila redio kwa kweli
Najua nimekaa pale ndani nimekutazama muda mrefu sana.
eti
Nikajiuliza huyu jamaa ana matatizo gani? Redio, redio, kila nakoenda redio, redio, redio. Nikasema ana shida gani huyu?
ameshazoea mbona na ni kitu cha kawaida tu.
Ah, sasa ni hatari sana. Mambo vipi?
Sasa shwari.
Kwanza bwana, pole sana kwa tukio lile.
Kiongozi mimi nishapoa, lakini
Lakini kitu ambacho sikuelewa, ile tukio lilitokeaje na ni kipi kilichotokea yani hasa hasa. Nimekufuata hapa ili unielezee kiundani zaidi.
Kiongozi, kitu nilichokiona ni cha ukweli. Sio kwamba nilikuwa naota, ni kweli niliona ndani ya maji katikati mkono wa binadamu umeshikilia kipande cha nyama kinakamuliwa damu. Ndio mpaka sasa unaona mimi nipo kwenye hali ambayo mimi haijanifanya mimi nijisikie vizuri.
Kwa hiyo hebu twende taratibu. Na maana unataka kuniambia kwamba kwenye huu msitu kuna maajabu au?
Kiongozi, msitu huu unavyouona mimi siuamini hata kidogo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huu msitu una maajabu?
Kwa nilichokiona msitu huu siwezi kuamini. Kuna kitu kilichomo ndani ya msitu huu. Na baadaye kuna hatari ndani ya msitu huu. Ninavyodhani kabisa msitu huu utakuwa sio msitu wa kawaida kwa nilichokiona.
Au una matatizo yako mengine?
Hapana kiongozi, nami niko vizuri.
Najua sisi tunavyokutana hapa watu mbalimbali, kila mtu anakuwa na matatizo yake.
Nafahamu, najua huwezi kunielewa wala huwezi kuniamini. Kama nilivyoona wasanii wenzangu hawajaniamini, si ndio? Hakuna aliyeweza kuniamini, hata wewe pia kiongozi hujaniamini.
Sawa.
Na ndio maana unaona niko kwenye dimbwi la mawazo hapa, ninawaza jiliwaza mwenyewe, ila baadaye atakuja kuisha haya.
Basi mimi naona tuliache kama lilivyo, lakini hilo nitaliweka kwenye orodha ya matukio. Tutalipeleka kwa wakubwa, tutalijadili.
Ndio kiongozi, na itakuwa vizuri sana.
Kwa hiyo mimi ningeona tuliache hilo, tuliache kama lilivyo.
Haya mbona yatakuja kuisha tu.
Na kwa sababu cha kutisha zaidi ni kwamba kwa nini wewe uone hicho ulichokiona mwenzako asikione? Na maji tumeyatumia haina shida.
Ndio mimi nishangae kiongozi. Nimeona mimi akiwa ananiambia kwamba hajaona, nisijue labda anaweza kuwa ameona kama kukaa kimya.
Bwana Muai, tuachane nayo bwana hiyo. Bahati tuachane nayo bwana hayo, tuendelee na mambo mengine. Cha msingi hapa tupange majukumu, tujue kwa sababu jioni tuna kikao cha kujadili siku nzima. Kwa hiyo tupange mambo mengine, tu mimi naona tuyaache hayo.
Mimi naona haina tatizo.
Basi poa.
Niendelee kufanya zoezi na kitaa changu hapa.
Tufike hivi basi au
Kiongozi, unaweza kaenda tu, nitakuja. Nitakuja tu.
Basi sawa.
Bifandimu.
Zungupite na baba.
We Bifandimu.
Wa.
Watu wa Mwanza mnaka mmelalala tu, njooni muangalie jinsi ya kutengeneza mwiko. Hapa tunajifunza mambo mengi sana. Sisi tunakutana mjini mzee. Njoo. Kwamba niangalie jinsi ya kutengeneza mwiko kwa ajili ya kusonga ugali.
Kwa ina maana hapa unatengeneza mwiko.
Hapa natengeneza mwiko. Lakini bwana tumepuuzia hiki kitu. Ila mimi nilikuwa nakifikiria. Sasa hivi nasikia
Mpogolo huyo na mwiko.
Na wewe si
Mambo vipi?
Au sio?
umekuja kuwa kama mwenzako?
Hey, nakuona.
Eh? Na wewe si umekuja kuwa kama mwenzako?
Hapana, hicho kitu alichokiongea huyu dogo huyu Muha huyu. Mimi sawa tumekipinga. Lakini yeye ni mtu, ni mwanadamu.
Wale wa shamba tu wachana nao. Wamepiga mwiko chapu chapu.
Mimi nimemsikia hapa kijijini kiongozi wetu.
Njaa. Njaa inauma.
Twende vizuri.
Na wewe unalisupport.
Sili support.
Oya mpishi, watu tuna njaa.
Huyu jamaa ndiye anazingua sana huyu.
Anakuja. Doto njoo.
Oye mnyambo, mnyambo, mnyambo.
Njoo uangalie jinsi ya kutengeneza mwiko.
Mnyambo.
Njoo uangalie jinsi ya kutengeneza mwiko.
Ndio unafanya nini sasa?
Mimi niko natengeneza mwiko.
Hayo utakuja kuruka ndugu yangu.
Hamna.
Hawa ndio waha. Wale wale.
Waraba.
Sasa ni mwiko ni nini?
Bora ungekuja mwehe ukawa unakula mbwa tukasema tukimbize mbwa hapa. Fresh. Lakini haya.
Usicheze. Alafu nyinyi huwa ni wabishi sana. Yaani watu wanaotoka mikoani. Mko wabishi mno.
Mikoani wapi?
Hamna lolote baba, unatudanganya. Sio mwiko wapi baba?
Wewe unatoka wilayani?
Mwiko kweli huu?
Nitakuja kukupeleka lakini.
Anasema watu wanatoka mikoani, yeye anatoka wilayani.
Anasema mnaotoka mikoa ya mbali.
Unatoka kijijini.
Viswahili vyenu viko juu sana. Dogo amekuja na kitu hapa. Kila mmoja amepinga pinga, sawa, tumekandamiza. Lakini mwangalie vizuri.
Baba kitu gani pale yule jamaa bangi tu zile zinamsumbua yule, katoka Kigoma kule kafuta bangi na anakuja kuzileta hapa huyu.
Na wewe umemkubali.
Mimi sijakubali, huenda ana matatizo ya kwao, lakini
Sasa sina wewe una matatizo ya kwenu sasa.
sisi nyumbani huwa tunakuwa na misemo kwamba chilya hambwa nicho chili na muigi.
Ongea Kiswahili tukuelewe baba,
Ndio nini?
Yaani manake Doto
sio unaanza kuongea.
Naam.
njoo. Njoo kasaidie hapo.
Hao wanataka nini hao? Sio waelewa hata kidogo.
Njoo kasaidie kitu.
Kwa mwanangu
Wanasemaje hawa watu kutoka mbali?
Nimewaambia hivi, kuna msemo mmoja usemao.
Wanaushangaa mwiko.
Nimewaambia msemo mmoja lakini utautafsiri kwa Kiswahili. Sasa mimi Kiswahili kinaniletea changamoto kidogo.
Sawa.
Wanasema mimi nimewaambia, sikia, nimewaambia kuhusu huyu dogo, huyu Muha huyu.
Ngoja ni kuru hapa.
Alikuja na kijana sema ana umeona mkono unakamuliwa damu.
Huyo mwenye bangi
Lakini mimi nikawa nasema kwamba hicho kitu kinaweza kuwa ni kweli. Sisi tusimpinge sana. Maana nikakumbuka msemo wetu mmoja kwamba chilya hambwa nicho chili na muigi.
Choshi na muigi.
Yani manake hawakuelewa tatizo, yani manake ni nini?
Ndio kusema.
Sasa ni watu wapi?
Lakini
Hilo neno alilolisema echili hambo njo chili muigi. Yaani kwa maana kwamba wale si mtu
piga stori zote.
Sikia kwanza.
ametoka na mbwa ameenda kuwinda. Litakalo mpata mbwa na muwindaji pia hilo hilo ndio litakalo mpata. Mbwa akikimbizwa, mbwa
Sisi tuko pamoja.
Hayo mambo
akikimbizwa.
Bwana chonga mwiko bwana, chonga mwiko
Yaani nyie
hayo maneno yalisema na wengi hadi kwenye
makubwa.
Sikiliza.
makanga yakaangikwa.
Wewe tunachokisemea, msianze kutetea mahadithi hadithi ambayo tuelewe.
Leta ugali wetu. Chunga haraka mwiko.
Wewe tufanyie mafekeche tuli tukapige msosi.
Ugali unaandaliwa, maisha yanaendelea.
Chonga mwiko nini mambo yaishe bwana. Acha tuandae, lakini
Ila hii.
Lakini mwe mnajua kwamba mbwa akikimbizwa kule anakimbia kwa mwenye naye. Kama ni simba anawakamata wote.
mtu asiongee kitu chochote cha kuongeza kuhusu kwa kiongozi. Mimi sijazungumza kitu chochote. Mimi na nyinyi ni kama familia moja, tuko vizuri.
Kwa kiongozi.